Asifiwe. Basi niwashukuru wanakwaya. Leo tunazungumzia uwakili. Naomba nisikilize kidogo kwa umakini, kwa sababu wengi wakishasikiaga uwakili perception yao inakimbiliaga tu kwenye zaka na sadaka. Ndio sehemu ya kwanza ambayo tunaendaga, na asilimia kubwa waga tunajua huo ndio uwakili. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo 2. Mwanzo 2 fungu la kwanza, la pili na la tatu. Tukitoka hapo utaniruhusu tena mimi na wewe twende kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8, la 9, la 10, la 11 na la 12. Baada ya hapo tutahamahama tu na mafungu mengine machache, lakini somo la leo liko hapo. Biblia inasema hivi, Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la tatu. Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la mwisho, Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa. Kwa nini? Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba, aliyoifanya. Ukisoma kwa lugha ya Kiingereza unaweza ukahisi kama kuna contradiction kidogo. Lugha ya Kiingereza imetumia neno work, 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 W-O-R-K. Lakini hapo hapo Mwanzo 2 fungu la kwanza, la pili, la tatu limetumia neno kazi kwa hilo neno. Lakini nenda pamoja na mimi kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 inasema hivi, nisikilize, kuna kitu kizuri nataka tushare. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi. Kuna neno limeongezeka. Na utende mambo yako. Kiingereza limetumia neno work pamoja na neno labor. Twende taratibu. Kabla dhambi haijaingia neno labor halikuwepo. Lakini dhambi inapoingia kwenye Mwanzo 3 na kuendelea, tunaona linaongezeka neno ambalo mwanzoni halikuwepo, linaitwa labor. Kiswahili kina changamoto kidogo ya kutafsiri. Yenyewe imesema siku sita fanya kazi na mambo yako yote. Kiingereza imetumia hayo maneno mawili. Wakati najifunza mwenyewe nikataka nijue kwamba kwa nini ni work, kwa nini ni labor, kwa nini kabla ya dhambi neno labor alipo, lakini dhambi inapoingia neno labor linakuwepo. Lakini acha hilo tu. Jambo la tatu. Kwa hiyo tutaangalia mambo matatu. Tutaangalia hilo neno kazi, tutaangalia mambo yako yote ambayo Kiingereza chake wao wametafsiri labor. Lakini jambo la tatu, naomba unisikilize mpaka mwisho, usiwahi kunijaji. Jambo la tatu ambalo nataka tujifunze, rest, kupumzika. Niwaulize mlio kwako hapa, ndani ya Biblia tuna siku ya ibada? Maana Biblia yangu inaniambia kuna siku ya kupumzika, ila hakuna siku ya ibada. Kama tuko pamoja nipungie mkono.
Nimeshaanza mgogoro na Wasabato. Ikumbuke siku ya Sabato, siku sita fanya kazi, utende na mambo yako yote, lakini sasa siku ya Sabato, na wengi tumeita siku ya ibada, sio kweli. Na najua sasa hivi umeshaanza kufikiri kichwani, pastor anamaanisha nini? Nenda tu pamoja na mimi, kuna kitu kizuri namaanisha. Mwanzo 2 fungu la 15. Mwanzo 2 fungu la 15 inasema hivi. Mwanzo 2 fungu la 15, mwandishi anasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Sijajua kama na wewe kujiuliza haya maswali kwamba hivi Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Eden alikuwa anafanya kazi gani? Nisikilize. Kabla dhambi haijaingia hakukuwa na magugu, hakukuwa na jani linapaswa litolewe. Maana kila alichokifanya Bwana kilikuwa. Adamu alikuwa anafanya kazi gani kwenye bustani ya Eden kabla dhambi haijaingia? Maana dhambi ilipoingia aliongezewa kitu kingine. Na kuna wakati watu tunafundisha kabisa, tumekazana kabisa, tunasema hivi, Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Hata Adamu katika bustani ya Eden alifanya kazi, lakini swali ni hili, kazi ipi? Kwa sababu mara baada ya dhambi kuingia ndipo Mungu anaongeza kitu kingine kwa Adamu. Utakula kwa magugu, yatafanyeje? Yatakuotea. Nawe utakula kwa nini? Kwa jasho. Lakini kabla ya hapo hakuna magugu, hakuna jasho. Ila Mungu anamwambia hivi, kaitunze. Je, Adamu activities zake kwenye bustani ya Eden zilikuwa zipi? A, B, B, B. Hivi kwa Adamu kulikuwa kuna utofauti gani kati ya siku ya kwanza ya juma na siku ya saba? Kwetu sisi utofauti upo. Siku ya saba huwa hatuendi kazini. Siku ya saba tunakutana kanisani. Siku ya saba ni siku maalum tunashinda kutwa nzima. Lakini Adamu kabla dhambi haijaingia, kama umesikiliza mafundisho yangu nilikuwa nafundisha hapa, kabla dhambi haijaingia, Adamu na Mungu hawakuwahi kuachana, muda wote walikuwa. Yaani Jumapili Adamu yuko na Mungu, Jumatatu yuko na Mungu, Jumanne yuko na Mungu, Jumatano yuko na Mungu, Alhamisi yuko na Mungu, Ijumaa yuko na Mungu, Jumamosi yuko na Mungu. Je, kwa Adamu tofauti ilikuwa ni nini kati ya Ijumamosi na siku zingine? Nini kilikuwa kinamtofautishia na siku zingine? Kumbuka kuna mambo mawili tumejiuliza. Jambo la kwanza, alikuwa anafanya kazi gani? Jambo la pili, kwake Sabato ilikuwaje? Na ukumbuke tuko kwenye juma la uwakili. Sikiliza. Mwanamke na mwanaume walipotenda dhambi, kuna vitu ambavyo Mungu hakuvipanga ila vilitokea mara baada ya dhambi. Kimojawapo, mwanamke aliambiwa na Mungu, utazaa kwa uchungu. Na mama akienda kuzaa, watu nasema ameenda leba. Si tuko pamoja? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Lugha ya Kiingereza huku imetumia soro. Nitaenda kwenye lugha za Biblia upate picha ya kile ninachotaka tujifunze. Waga tunasema hivi, mama yuko leba, na leba kuna uchungu mkubwa sana. Lakini ndani ya uchungu, uchungu unatoa kitu kisichoonekana ambacho kiko ndani ya mwanamke. Kinaitwa mtoto. Mwanaume naye akaambiwa hilo hilo neno solo limetumika tena. Mwanaume anaambiwa hivi, utakula kwa jasho. Lakini kabla ya dhambi hawakuwa na hicho kitu. Nikawa nalitafuta ili neno kazi kabla ya dhambi. Hebu turudi kwenye Biblia. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anavyofanya Mungu kazi ndivyo tunategemea aliyeumbwa na Mungu atakuwa anafanya hivyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Maana viumbe wengine, nenda kasome kitabu cha Ellen G. White kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of the Ages. Inasema hivi, dunia yetu ndogo ni kitabu kwa malimwengu. Kwa hiyo malimwengu wengine kama dhambi isingaliingia, wakitaka kufahamu kuhusu Mungu walipaswa tuangalie sisi. Ndio maana dunia yetu ndogo ni kitabu kwa malimwengu mengine. Wanajifunza nani? Mungu. Kwa mfano upi? Sisi. Sasa rudi kwa Mungu. Mwanzilishi wa kazi ni Mungu na sio mtu. Ila Mungu yuko hivi. Mungu hawezi akakuomba kitu ambacho hajaweka ndani yako. Oho. Nisemaje? Aliyetengeneza laptop hawezi akakwambia hivi, hii laptop ina uwezo wa kufanya calculation, kufanya mahesabu. Mpaka akwambie ina uwezo wa kufanya mahesabu, maana yake ndani ya hiyo laptop ameshaweka program ya kufanya nini? Mahesabu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukwambia wewe ufanye kitu ambacho hajakiweka tayari ndani yako, maana yeye ndio mtengenezaji wako. Kwa hiyo Mungu akikwambia kitu, maana yake alishakiweka ndani yako. Ndio maana anamwambia Yeremia, Yeremia, yeye sasa umefika wakati vitu nilivyoweka ndani yako nataka nivifanyie kazi. Yeremia anamwambia Mungu, mimi bwana hapana, hicho kitu siwezi. Mungu anamwambia Yeremia, mimi nilikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na sina kitu ninachokiomba kwa kukosea kwako, kwa sababu wewe ni kifaa na nimeshaviweka ndani yako. Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa, wakati umefika sasa, nahitaji ukawakomboe watu wangu. Musa anamwambia Mungu, mimi siwezi, kwa sababu Musa halisahau ya kwamba yeye ni product, na aliyetengeneza product akikihitaji kitu kutoka kwenye product sio kwamba ile product ndio inategemea, no, tayari alishakiweka wapi? Kwa hiyo Mungu anapomwambia mwanadamu hivi, kailime na kuitunza, fanya kazi, tayari uwezo wa kazi Mungu alishauweka ndani yake. Neno kazi lililotafsiriwa kwa lugha ya Kiebrania kwenye Mwanzo 1, kwenye Mwanzo 2, kwa Kiingereza lilipaswa lisemwe hivi, become. Haleluya. Kuwa nilivyokusudia uwe. Mungu anafanyaje kazi? Mungu anafanya kazi kwa Biblia. Mungu anafanya kazi kwa kusema. Adamu kazi yake ya kwanza kabla dhambi haijaingia alifanya kwa kusema. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe giza, ikawa giza. Naye Mungu akasema ilikuwa njema. Na kazi ya kwanza anayofanya Adamu mara baada ya kuumbwa ni ya kusema. Adamu, wewe wape wanyama majina. Hivi unajua wanyama sio wachache? Hivi imagine tu, hebu tusiende kwingine, twende tu aina za ndege, uanze kuku, bata, bata mzinga, ndege hao kundi hilo tu ni wengi sana. Njoo wanyama, tembo, swala, au swala wenyewe wana aina zake. Mbuzi wana aina zake. Kwa hiyo halikuwa zoezi dogo. Unamwona Adamu anatoa majina, ndio kazi yake ya kwanza anaifanya. Kama Adamu alipumzika mara baada ya kufanya kazi, ni ya kutoa majina. Maana Adamu ndio alitoa majina kwa viumbe wengine wote, ukiacha yeye. Aliita wanyama, na mke wake alipomwona akamwambia, huyu ni kwa sababu ni mtu kama mimi, ila ana mfuko wa uzazi, ataitwa Wumbu Man. Akampa jina na mkewe. Adamu hakukatua majani. Adamu hakufanya activities ambazo tunazifanya leo. Ila Mungu alimwekea uwezo, na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Adamu, Adamu alikuwa na uwezo wa kutamka, na Mungu aliye ndani yake vitu vikatokea. Mfano, hata dhambi ilipoingia, watu waliokuwa na Mungu walipotamka vitu vilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu waliokuwa na Mungu, wamejishikamanisha na Mungu, walipotamka vitu vilitokea. Kiwete simama, ndilo neno ambalo Petro anasema. Kiwete simama. Akaamka akiwa mzima. Lakini dhambi inapoingia, kabla sijaenda hiyo point, Fananisha na somo ambalo nilifundisha sijui lini. Niliwaambia Mungu alivyotuumba hakutuumba mazingira ya tu control, ila alituumba sisi ndio tu ya control mazingira. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu alituumba sisi ndio tulete effect kwenye dunia na sio dunia ituletee effect sisi. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anataka kabla ya dhambi, mwanadamu mwenyewe ndiye asababishe vitu viendelee. Lakini leo dunia inatuambia hivi, ukitaka ufanikiwe nenda shule. Wanaanza kukupackage vitu wao kwanza, wakisha kupackage unavitoa walivyokupackage, lakini sio vya kwako wala sio wewe. Na wengi tuko hapa tuna professional ambazo sio sisi, ila ni vitu tulivyoaminishwa. Jamii imetuambiaje? Nenda darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Swali, nani alitengeneza hiyo mitaala? Nani alitunga hilo swali? It's a human being. Ni watu walikaa wakakubaliana, itaenda hivi, itaenda hivi, miaka ya kusoma ni 7, alafu form 1 mpaka form 4 miaka 4, 5 na 6 miaka 2, alafu ataenda chuo, akisoma kutoka chuo tutamchukua kazini. Lakini angalia, tunakuwa program, tunatengenezewa program, sio sisi jinsi tulivyo, ila mazingira yanatufanya kuwa ile program inayotaka. Ukiona mtu anasema hivi, mimi ni accountant, mimi ni daktari, mimi ni nesi, mimi ni huyu, ni program fulani imetengenezwa, umefanya mazoezi ya zile program, halafu baadaye wanakupa cheti, wanakuambia umefuzu, sasa unaweza ukafanya, halafu wewe unajiona mtu wa maana special ukijifananisha na asiyeenda shule. Yaani wewe unajikuta kabisa. Na kuna wakati tukikutambulisha tusipotaja baadhi ya vitu vyako unatulalamikia kwamba umetambulisha vizuri, ila ungeanza na Dr. Peter. Hapo umekosea. Kama unanielewa nipungie mkono. Naenda taratibu upate concept unayotaka tusome. Na ndio maana sisemi tusisome, maana hata mimi nasoma, ila nielewe ninachomaanisha. Hizi elimu tunazozisoma hizi sio wewe, wewe ni zaidi ya hizi elimu. Hello? By the way, watu wengi waliokuwa success kimaisha hawajasoma, ila walitumia uwezo walionao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmewahi kusikia gorofa la Profesa Kariakoo? Hello? Hello? Tuko pamoja? Mifano. Hiyo mifano tu ili tuelewe. Sasa mwanadamu anapotenda dhambi, anapotolewa kwenye bustani ya Edeni, kama uliona mfano wa jana, ili mwanamke atende dhambi, taarifa zilitoka nje kuingia ndani, hazikutoka ndani kutoka nje. Mungu alichagueje? Kwa sababu mimi nimeshikamana na Adamu, niko ndani ya Adamu, nitampa taarifa Adamu. Adamu ni baba wa mkewe, Adamu atampa taarifa mkewe, mkewe atatoa taarifa kwa watoto. Lakini dhambi ilipoingia, taarifa iliingia kinyume, ilitoka nje kwa shetani, ikapita kwa mama, ikaja kwa mwanaume. Kwa hiyo taarifa zinatoka nje kuingia ndani. Sasa wanapofukuzwa kwenda nje, Mungu hawezi kutuokoa kwa principle alizoziweka kwenye bustani ya Eden. Mungu anatuokoa kwa namna yetu tuliyokuwa nayo. Naomba nirudie hiyo sentence. Tulikuwa hapa, taarifa za Mungu zinatoka ndani yetu kuja nje na zinaleta athari. Tukiwa hapa, shetani akaanzisha taarifa kutoka kwake zikaja zikawa nje, sio tena kutoka ndani. Mwanamke akazisikia kutoka nje, zikasafiri, zikamwathiri mwanadamu, mwanadamu akaletwa kwenye ulimwengu tuliokuwepo sasa. Je, ili huyu mtu nimuokoe na muokoaje? Mungu pia anataka kuutumia uwezo wako wa ndani ambao yeye alishauweka tayari, lakini ili atumie uwezo wa ndani ambao alishauweka tayari, akaongeza kitu cha nje kitakachomsaidia kutawala kitu cha ndani. Kama umenielewa nipungie mkono. Ngoja nikupe mfano. Mnawafahamu ndege wanaitwa eagle? Mnawafahamu? Hivi Kiswahili chake ni tai, eh? Tai si wanafahamika? Nimeshangaa niliwasoma wale ndege, mzee kiongozi. Wanasema hivi, tai wanazaa mke na mume. Wakishazaliwa mke na mume, ili mume aweze kuwa mume kwa yule mke, lazima aimbishe au automatiki. Nikisema kuimbisha mnanielewa, eh? Lazima aombe kwa mwanamke kwamba bwana, mimi tai mwanamke nimekupenda, nataka nikuoe. Sasa waliofanya research ya tai wanasema hivi, tai jike akiwa anatakiwa na mwanaume ili awe mme wake, yule tai jike anapaa spidi kwenda juu juu, na wakati anatoka chini kwenda juu, anaondoka na kijiti, anang'ata kijiti, anaenda nacho mpaka juu, na yule mwanaume anamfuata mpaka juu. Wote wawili wako wapi? Kisha yule tai mwanamke anakitupa, anakiachia kile kijiti. Kile kijiti kinaanza kwenda spidi, kinaanguka. Na wakati anakiachia kinakwenda, anabuy time kidogo na huyu baba. Kikiwa kimeenda kiko mbali, baba anaambiwa hivi, kama unanihitaji niwe mkeo, kile kijiti kisifike chini. Unajua wakati nasoma habari zao nikajua uongo, nikaenda mpaka kwenye Google nikakuta it's the same thing. Yule dume anaenda spidi, kabla kile kijiti hakijafika chini, yule dume anakikakua pap, anarudi nacho juu. Mama anasema ehe, now you are coming. Anamuongezea ya pili. Kisha mama anajithibitishia, yes, sasa huyu ni mume. Wanakuwa mke na mume. Wakati nafuatilia hii conscious yangu nikasema why? Kwa nini? Wanasema hivi, watoto wa ndege wakizaliwa wanazaliwa wakiwa hawawezi kuruka, ila wana uwezo wa kuruka ndani yao. Nani amenielewa hapo? Anipungie mkono watu wa Mungu. Haleluya. Makinda ya ndege yanapozaliwa hayawezi kuruka, ila uwezo wa kuruka uko wapi? Makinda wa tai hawawezi kuruka, ila tayari Mungu kashawawekea uwezo ndani yao. Nisikilize vizuri. Wakikuwa wakubwa sasa, mama na baba wanaona watoto wao wamekuwa, sasa tunapaswa tuwaache wajitegemee. Mama anabeba mtoto mgongoni, anakimbia naye juu. Wakiwa juu mama na baba, na mama ana mtoto, mama anamwachia yule mtoto, yule mtoto anaanguka spidi kwenda chini. Baba kazi yake amuwahi mtoto asifike wapi? Nikagundua, oh, kumbe ndio maana walipokuwa wanatongozana kulikuwa kuna mti, mama anajaribu, huyu baba atakuwa salama kwa watoto. Ningekuwa nafundisha familia ningekalilia hapo. Sasa yule baba kazi yake anaenda spidi, akiona mtoto hapa interview iliyokuwepo ataanguka na atakufa. Baba anawahi, anamkwapua mtoto, anamrudisha tena kwa mama. Mama anamweka juu ya mbawa, anaenda naye tena. Mama baadaye anajitingisha, mtoto anaanguka. Lengo la mama na baba, wanataka mtoto apae. Kwa nini? Wanajua ana uwezo ndani yake, lakini anahitaji exercise za kukuza nini? Umeshaanza kuelewa tofauti kati ya leba na weki? Ni kitu Mungu alichoweka ndani yako wakati anakuumba. Amesema hivi, Pastor Peter, become. It's something from God himself kaweka ndani. Lakini kwa sababu nipo kwenye dunia ya dhambi, ili uwezo wa ndani ufanye kazi, Mungu akaintroduce labor. Kazi ya labor ni nini? Ni kuactivate uwezo uliokuwa wapi? Sijui naeleweka. Kama unanielewa nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie mifano tu, nijianzie mimi hapa mbele. Mimi ni mchungaji. Trust me, uchungaji ni leba. Wengine wanasema ni, wengine tunatumiaga ni wito. Wito unaokuta kwenye uchungaji. Wito kila mtu anao. Wito maana yake nini? It's something God put in you. That is calling. Na kila binadamu kawekewa kitu chake special ndani yake. Sio tu mchungaji, kila mtu. Na ndio maana nenda kamsome Ben Carson. Ben Carson sio tu daktari. Ndio maana ametoa kitabu chake anasema Gifted Hand. Sio tu daktari, lakini alijuaje kwamba ndani yake kuna uwezo wa kuwatenganisha watu wawili walioungana, neurosurgery? Alijuaje? Alianza na leba. Leba gani? Alisoma udaktari, akaingia kwenye udaktari, akawa mwaminifu kwenye kazi. Wakati kila anapofanya kazi ndipo Mungu akaanza kufunua uwezo alionao ndani yake. Kwa hiyo hata mimi Pastor Peter, yawezekana nimeitwa kwenye uchungaji. Ninapoitenda kazi yangu kwa uaminifu, nitagundua gift nilionayo ndani. Nisikilizeni vizuri Wakristo wenzangu. Leo kwenye maisha tunayoishi ya kila siku, najua hapa wengi ni wafanyakazi.
Yuko mfanyakazi mwenzio ofisini, wote mko department moja, wote ni wahasibu. Lakini kuna mfanyakazi mwenzio akiambia kampuni na acha kazi, huwa anaitwa na mabosi ofisini kujadili. Utasikia, Peter, unataka kuacha kazi? Njoo ofisini. Wakikaa wanamuuliza, Peter, kulikoni? Mimi nimepata nafasi kwenye kampuni nyingine, hapa mnanilipa milioni 5, ile kampuni imenipa ofa milioni 12, kwa hiyo mimi naona bora nikafanye kazi kule. Utasikia kampuni inaambia usiende, si tutakupa 15. Lakini sikiliza wa pili, we unaambiwaga hivi, we ukitishia, mimi hapa hamtulipi vizuri, hii kazi tena basi, utasikia unaulizwa tu unaondoka lini. Wakati wote mna professional moja, wote ni wahasibu. Mwenzio aliitwa kubembelezwa, ila wewe ulipotishia unakuta hata bosi hashituki, maana ukiwepo usipowepo hatujui kama upo. Ngoja niwape mfano wa kanisani uelewe ninachokisema. Hivi unajua hata hapa kanisa la Magomeni kuna mtu asipokuja kanisa tunajuaga hajaja. Kuna mtu uje usije hatujui. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani kuna watu hapa kanisani asipokuja tunajua kabisa leo Nyando hayupo. Lakini hapa kuna mtu yupo humu ndani, uje usije, no one knows. Nini ninachojaribu kusema kwenu? Sikilizeni Wakristo wenzangu. Mungu alifanya kazi siku 6. Akamuumba mwanadamu afanye kazi. Dhambi ilipoingia, hatuwezi kujua uwezo tulionao ndani bila leba. Kwa hiyo wewe ofisini kwako ulipoajiriwa, anza kufanya kazi kwa uaminifu na ubunifu na kumuomba Mungu ili Mungu akufanye kuwa special kwenye kazi ulionayo. Lakini angalia, leo kuna watu asubuhi anaenda kazini anaanza kulalamika. Yaani kaamka utasikia, hizi kazi zitatuua. Haki ya nani? Haya majukumu haya. Yesu njoo tuondoke. Kuna watu wanaenda kazini kwa lawama, kuna watu hawako na furaha na kazi. Sikiliza, kama sasa hivi kazi unaiona mbaya, unamfungia Mungu uwezo wa kukuza kilicho ndani yako. Lakini pindi unapofanya kile ambacho ni leba, pindi unapofanya kwa uaminifu, ndipo uwezo ulio ndani yako Mungu alioweka katika kazi ulionayo utaanza kuonekana. Sikiliza, uwezo wako ukianza kuonekana unakupandisha thamani kwenye kampuni. Ndio wale wakiwatishia kampuni, sisi tunaondoka, watu wanasema subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa encourage wa Adventista wa Sabato, uaminifu. Hatuwezi kupata pesa kama watu hawafanyi kazi ya kupata pesa. Usijidharau kwenye ofisi ulionayo. Ni kweli kabisa, wako watu waliosoma fani moja na wewe, lakini hujawahi kujiuliza kwa nini wote tumesoma fani moja, lakini kwa nini mwenzetu tuko wote ni degree, wote ni CPA holder, lakini kwa nini mwenzangu kampuni imemwekea maanani kuliko mimi? Cha kwanza, kile alichonacho kwa wakati huo hakioni kwamba ni cha kampuni, anakiona cha kwake. Ngoja nikubadilishie jina ili uelewe. Mungu hakupi unachomuomba, Mungu anakupa unacho manage. Unaambia Mungu nipe basi, Mungu anakuambia hiyo basikeli tu niliyokupa uitunze. Alafu unataka akupe nini? Hawezi. Mungu anatuangalia. Je, Pastor Peter, hapo ulipo hicho nilichokupa sasa unakitunza? Wewe umeajiriwa kwenye kampuni ya watu, masaa unayoyapenda ni muda wa lunch na muda wa kuondoka. Na kuna wakati unaanza kufunga ofisi ukishaona bado dakika 20. Tena wewe ndio mtangazaji kwa wenzio, unaanza kumwambia nani, Amina, angalia saa yako. Amina akiangalia, vipi? Bado dakika 15, anza kufunga hapo. Muda wa nyumbani umefanyaje? Kuna watu kazini wanatakiwa saa 2, wanaingia saa 3. Lakini hata hizo kazi ulizopewa uzifanye, you are not happy with, hauenjoy kuzifanya. Lawama kibao, ulalamishi kibao, ukikosea kidogo bosi akakurudisha, yani huyo bosi kawanyoka kwako. Kuna watu wanajiona wao ndo wao. Hili ni shirika tu, hivi ni vitu vya kupita, tunapita tu. Mungu atashindwa kuonyesha uwezo ulio ndani yako. Katoto ili kapate, katoto katai ili kaweze kuruka, kanaachiwa angani. Ili na sisi uwezo ulio ndani yetu uweze kudhihirika, lazima tuwe waaminifu kwenye leba.
Ili kile Mungu alichoweka ndani yako kidhihirike. Kikidhihirika unaanza kuwa special. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samanini, mifano tu ili uelewe. Hata hapa Dar es Salaam hapa kuna kwaya ukiialika unailipia nauli ya kuja na ya kurudi. Kuna kwaya ukiialika inajigharamia. Naongopa, nasema kweli. Alafu wewe utasema hivi, watu hawajali mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ni kujitoa. Lakini kwa nini mwenzio alilipwa kwenda na kurudi? Ana kitu special. Ni kweli muimbaji, lakini anajituma, anafanya kwa bidii, alafu kwa jitihada zake ule uwezo Mungu alioweka ndani yake unabasti. Ukibasti unawafanya kuwa special. Wakialikwa wanalipiwa. Yaani ukiwapigia, bwana tunawataka kwenye makambi, sawa, tunawatumia invoice. Basi kuja na kurudi milioni 3, kulala laki hii. Na tunatuma waje, tunalipia kabisa waje. Mfano sisi mtaani kwangu mpaka sasa tuna plani kuwa na kwaya kutoka Kongo, hawa wanaitwaje, Injili nini hawa? Wanakupa gharama za pasta. Hapa Goma kutoka tu kwanza tunatakiwa tulipiwe visa $50, nauli ya kuja na kurudi, na tunatoa. Lakini kuna kwaya ukiambia tumekualika hawaulizi chochote. Tutajie tarehe. Tarehe ngapi inaanza makambi? Tarehe 8 mpaka tarehe 9. Alafu wanakwaya wenyewe ndo wanakaa. Jamani, tumepata kambi Msoma, nauli shilingi ngapi? Shilingi 70,000. Kila mwanakwaya 80,000. Umewahi kujiuliza kwa nini? Na kuna wakati eti tunawaona hawa wabaya, hawa wazuri. Nisikilize uliokuweko hapa. Kila fursa Mungu aliyokupatia kama leba ifanye kwa uaminifu ili uwezo ulio ndani yako utokee. Ukitokea unajenga thamani yako. Na wa kwanza tunaopaswa kuwa icon kwenye hii dunia ni sisi. Lakini mnisamee, kama kuna watu hawapendi kazi, kama kuna watu hawapendi kujishughulisha, na ndio maana nafikiri kanisa letu tuna shida sana kwenye swala la mapato, kwa sababu washiriki wetu wengi wameambiwa hivi, duniani tunapita. Ngoja mimi leo nikubadilishie mawazo. Duniani hatupiti ngo. Wewe ulitokea wapi? Wewe ulitokea wapi? Hapa. Na kwako ni wapi? Mbinguni unaenda miaka elfu hii? Ni tua tu, matembezi. Ila wewe ni wa wapi? Utasikia kuna watu wanamsema hivi vitu hivi ni vya kupita, ni ana sawa vipite, lakini vipitie kwako. Kuna wakati sisi hatutaki kuwa responsible, alafu kwa makosa yetu sisi tunavitengeneza vitu kuwa vibaya. Samanini, mifano sio wote, natoa tu mifano. Hivi unajua kuna watu wanaimba kwaya kwa sababu hawana kazi. Nimesema mifano, tusikasirikiane. Kuna watu wanaimba kwaya kwa sababu hawana kazi. Ukimwambia mazoezi saa 8 utamkuta yeye saa 3 asubuhi yuko hapa. Maana kaamka yuko nyumbani. Hana shughuli ya kufanya. Hivi unajua kuna watu wameangalia station hizi za TV mpaka kakalili vipindi. Yaani akikaa kwenye station anabonyeza, anajua hapa ikitoka hiki kinakuja, vyote nilishaviona. Mazoezi saa 8, saa hizi saa 4. Sasa vipindi vinaboa. Ngoja niende zangu wapi? Utamkuta yuko hapa. Alafu angalia atakuwepo hapa saa 8 kamili mazoezi yanapoanza, yupo. Lakini kuna kijana mmoja mwaminifu anayedili vizuri na reba. 11 yuko kazini. Anatoka saa 8 kamili posta. Anatoa 10,000 kulipia bodaboda awai mazoezi ya kwaya kanisani. Anafika hapa saa 10, na anafika hapa labda saa 8 na dakika 45, alafu utakuta yule ambaye yeye ni useless anaanza kumwambia kuna watu hamjali mambo ya nani? Kati ya hao wawili yupi anajali mambo ya Mungu? Mimi nianze kuwa encourage wa Adventista wa Sabato, tufanye kazi. Mungu alifanya kazi siku ngapi? Fanyeni kazi. Tujitume. Mara nyingi tunasimama hapa tukuambia watu mtolee Bwana, na unamhubiria mtu kumtisha ili pesa atoe. Unaanza kuelezea moto wa milele unavyounguza. Na mtu anasema we, kwa moto huu, we nani asa? Unakuta anapita mbele anadumbukiza pesa. Lakini mara ngapi tumewafundisha watu Ya kwamba kazi ni lazima. Samanini, samanini, nimeomba msamaha, ngoja niwasogelee karibu. Kuna amri ya 4 ambayo tunaikosea. Amri ya 4 inasema hivi, fanya kazi siku ngapi? Siku ya 7. Narudia, fanya kazi siku ngapi? 6. Siku ya 7 ufanye nini? Maana yake asiyefanya kazi asipumzike. Ili uwe na qualifications za kupumzika, uwe umefanya nini? Maana Mungu hakupumzika bila kazi. Na wewe kakuumba kwa mfano wake. Ili nipumzike Jumamosi, ni lazima Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa niwe kazini. Maana Mungu siku zote alikuwa na kazi na alikuwa na task anayoifanya. Yaani kama lile fungu linalosema asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi siku ya Jumamosi asipumzike. Na ngoja nikwambie, hata ukipumzika bado mbinguni hauhesabiwi umepumzika. Kwa nini? Huna qualification za kupumzika. Samani ni wa challenge, tufikirie wote. Hebu tufikirie wote. Mtu akifanya kazi Jumamosi huwa tunamfanyaje kwenye ushirika? Halo? Halo? Ukifanya kazi Jumamosi tunakufuta. Kwa nini? Kwa sababu Jumamosi ni siku ya kupumzika. Wewe umefanya nini? Swali. Jumapili ni siku ya nini? Jumatatu? Usipofanya kazi Jumatatu tukufanyeje? Ni kufutwa tu wewe. Ile amri haizungumzii rest peke yake, maana haiwezi kuwepo rest kama hakuna kazi. Lakini angalia Wasabato tulivyo, tumekazana na rest, hatuna mpango na kazi. Tena umkute kasimama kwenye muadhara, tasikia anakuambia soma hiyo amri, soma Kutoka. Ukifika siku 6 ufanye kazi, lakini siku ya 7 upumzike. Utasikia mhubiri, rudia, siku 6 ufanye kazi, siku ya 7 upumzike. Imesema. Lakini the question is, unafanya kazi siku 6? Hivi unajua sisi tunaongoza sana kuwa smart, tunaonekana tunajali mambo ya kiroho, lakini we are not working. Mimi mwaka huu nilipata bahati kufanya makambi Marekani. I was shocked. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda huko. Nimefanya majimbo kama 4. Tunafunga Sabato. Yaani Sabato inafungwa pa mtu arudi kwake, anaenda kazini. Na anaondoka kazini Jumamosi usiku. Ataonana na familia yake labda Jumatano. Watu wanajali kazi mpaka utashangaa. Lakini sisi wa Afrika sijui tumerogwa na nini. Kazi umekuwa msalaba mzito mpaka aliye na kazi hataki kazi, ila yuko na kazi. Na kinachomfanya aende kazini ni kwa sababu anataka aishi. Yaani asubuhi akiamka hataki kwenda kazini, lakini kichwani unasikia kodi, kodi ya nyumba, tarehe 22 kodi ya nyumba. Haijamaliza wimbo, mtoto ada inaisha mwezi ujao. Hajamaliza hivyo, vikoba unakumbuka Jumapili. Mama pale anasema we liwalo na utasikia tu anajisona. Kaenda bafuni, katoka bafuni. Baadaye utakuta kama ni mkeo, utakuta anakuambia mme wangu, haya makazi yatatuua. Lakini anaenda wapi? Ngoja nikwambie, kwa nature hiyo uwezo Mungu aliyoweka ndani yako hauwezi kutokea. Unauzuia. Kwa hiyo kuichukia kazi unajiharibu wewe mwenyewe. Lakini pindi unapoenjoy kazi ndipo unapoanza kuwa special. Muda wa kazini saa 2, fika kasoro dakika 20. Una viporo vya jana clear. Bosi anajua hii taarifa nitaipata saa 4, yeye saa 3 na dakika 20 email imeingia. Wow, anapokea kitu kimekaa. Anaanza kuona umuhimu wako. Hata siku ukimwambia naacha, anakwambia we njoo kaa hapa, shida ni nini? Lakini sisi leo tumekuwa tunatakiwa yani kuna wakati hautengenezi akili yako hivi. Hii kazi ninayoifanya Mungu amenipa leba, ili leba inifanye uwezo wa ndani uonekane. Sasa nafanya activities hizi ili nitengeneze peculiarness, niwe tofauti na mwingine katika area hii, ili niweze kuwa tofauti na wengine. Wao wanaingia kazini saa 2, mimi nitaingia saa 1:30.
Sitoki kazini mpaka taski zangu nilizoziandika kwa siku zimekamilika. Wao wanafanya hivi, nenda against. Wakati wao wanaenda hivi, we nenda hivi ukitaka kufanikiwa. Lakini kuna watu we don't do that. Tunaona business as usual na maisha ndo yako hivi. Naomba nimalizie kitu cha mwisho. Naomba watu 7, 8, naomba watu 9. Naomba kutoka hapa kwenye hii kwaya hapa 9. Saa 1 na dakika 2 mpaka ni dakika 10 nitakuwa nimemaliza. Bwana kwaya, naomba 9, njooni mwaya. Njooni hapa. Naomba nimalizie hii ya mwisho tuondoke. Naomba watu 7 wasimame kwenye hii ngazi ya kwanza hii, watu 7. Sogea tu huko. 7, niliomba 9, alafu wawili watashuka chini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa wakaka mko wawili eh? Naomba ni wakaka mshuke chini. Wadada nyinyi mkae, patakuwa tumeenea. Jamani, tumejifunza cha kwanza leba, ambao tumesema mfano wake ili ukumbuke tai, ili apae anahitaji leba. Katoto katai kanavotupwa ile ni leba, kana struggle. Wakati kana struggle kanagundua uwezo wake wa kufanya nini, baadaye anapaa. Na wewe unavyoenda ofisini ndivyo inavyotakiwa iwe. Tumia ofisi yako kukufanya ugundue uwezo wako, na ukigundua tu uwezo wako unakuwa mtu special, na kila mtu ataanza kuiona thamani yako, na hautaziita pesa, zitakuja. Ukishakuwa tu special, zenyewe ndo zinafanyaje? Sasa nilisema hapa neno kwamba shuka hapa ngazi ya chini kabisa, hapo chini kabisa, afu geukia huko. Nilisema hapa kwamba hakuna siku ya ibada, mnakumbuka? Njoo, njoo rafiki yangu, wewe simama hapa juu. Huyu dada hapa ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, na huyu ikumbuke siku ya achianeni hatua hata moja moja. Achianeni hatua moja moja ili iwepo gap. Huyu ni Mungu. Huyu ni kazi zangu za kila siku. Kama umenielewa nipungie mkono. Mahusiano yangu na Mungu hayana siku. Nishike hapo. Ninavyoishi na Mungu Jumapili ni sawa na ninavyoishi naye Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Sina utofauti maisha yangu na Mungu. Hayana utofauti na siku. Tunakubaliana? Kama tunakubaliana nipungie mkono. Kwa hiyo worship, njoo Mungu. Worship haina siku. Kwa hiyo ninavyoishi na Mungu Jumapili ndivyo ninavyoishi na Mungu Jumatatu. Kazi. Ingiza hapa mkono hivi rafiki yangu. Hapa sasa nina kazi, nina Mungu siku ya Jumatatu. Siku ya Jumapili. Niko siku ya Jumapili. Jumapili nina kazi na nani? Jumatatu? Mbona mnijibu? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ila Jumamosi. Haleluya. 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 Nani amenyelewa nipungie mkono? Sijui kama imeeleweka. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, kuna vitu tumevimeza lakini that is not the way we are supposed to know. Mahusiano yangu na Mungu Jumamosi, kinachobadilika ni kuto kufanya kazi peke yake. Lakini ninavyokaa na Mungu Jumapili ni sawa na ninavyokaa na Mungu Jumatatu, Jumamosi. Tofauti nachostopisha ni kazi. Sasa angalia. Njoo. Njoo, njoo kazi. Kuna watu kazi, rudi nyuma kidogo. Kuna watu wao Jumapili wako na Mungu, hakuna kazi. Halo? Huyu uliye naye alifanya kazi siku ngapi? We Jumapili umekazana tu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi. Kuna utofauti gani hapa kwako? Alafu angalia, Mungu ni mwaminifu, hawezi kucooperate na wewe ukienda against na yeye.
Ni kweli kabisa, mimi nimekuumba, nimeweka uwezo ndani yako na nimeiandaa Sabato, sio uwe tu na mimi mpaka siku ya Sabato. Nataka uwe na mimi na kazi zako, ili uweze kugundua thamani ya Sabato lazima kazi iwepo. Sijui kama inaingia kichwani. Ili ugundue thamani ya Sabato lazima kazi iwepo. Kazi isipokuwepo huwezi kuona thamani ya Sabato. Huwezi kuiona thamani ya Sabato kama kazi hamna. Kwa sababu lengo la Sabato ili nifanye nini? Lakini kuna watu wao wako hivi. Simama hapa mtu wa Mungu. Jumapili kazi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Akifika Ijumaa ndo anashtuka. Nani? Mungu. Piga ya makelele Yesu. Hujapumzika pia. Na Mungu atusaidie. Wengi wetu kanisani wako huyu mtu niliyetoka hapa. Halo? Sijui kama mnanielewa. Mungu anisaidie mnielewe ninachofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Hiki nilichokisema sasa ndo tuna watu wa hivyo wengi, tena wana misimamo ya dini kuliko mwenye dini. Yaani yeye kuanzia hapa yuko na kazi, hana Mungu hata doti moja, ila ni mzee wa kanisa. Hana Mungu hata doti moja, karani wa kanisa. Hana Mungu hata doti moja, ni position fulani wa kanisa. Lakini Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku zote hana Mungu. Ikifika Ijumaa jua linazama ndio anashtuka. Utaona anaanza mikwala. Hapa nyumbani kwangu moto usiwake siku ya Jumamosi. Nikute mtoto ananyoosha pasi. Ole wako, wana misimamo iliyopitiliza. Kwa nini? Kwa sababu wao wanadili na siku, hawadili na mwenye siku. Ngoja niwaambie kitu cha mwisho tufunge. Njooni nyinyi njooni. Ngoja niwaambie kitu cha mwisho. Ingiza mkono huku na wewe ingiza mkono huku. Kwenye maisha yako, usipokuwa na hivi vitu kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa, huna sababu ya kuingia Jumamosi. Maana qualification ya kupumzika ni yule aliyetembea na hivi vitu kwa juma zima. Ndio Mungu alivyosema. Aliyetembea na hivi vitu ndiye anayepaswa apumzike. Aliyepungukiwa na kimoja wapo hana qualification ya kupumzika. Leo kuna watu tumeona sifa kushinda kanisani bila kazi. Na kuna watu tunawapendekeza kabisa watuongoze kwa sababu muda mwingi wako wapi? Unasikia kuna mtu anasema sasa tunamtaka kiongozi fulani. Huyo anatufaa, huyo Hamisi anafaa. Kwa nini? Humkosi kanisani. Na unaona sifa. Siku sita? Halo, siku sita? Siku ya saba? Lakini wewe siku zote uko wapi? Alafu unadhani hiyo ni qualification? Hebu tubadilishe mindset tulizonazo. Huo sio mtazamo wa Mungu. Mungu mtazamo wake, Pastor Peter, chapa kazi, Jumamosi tupumzike. Lakini habari njema ni hii, wakati Pastor Peter unachapa kazi, usinisahau kuwa pamoja na mimi. Wakati unachapa kazi Jumatatu, Pastor Peter, usinisahau, usije ukaniacha. Na ikifika Ijumaa jioni jua linapozama, Pastor Peter, pumzisha shughuli zako, tupumzike pamoja. Sasa nakuja kushare na watu jinsi nilivyoishi na Mungu wiki nzima, mambo makubwa aliyonitendea. Mnaweza mkaenda. Wakristo wa aina hii huwa hawamhubiri Yesu kwa mafungu na Biblia, wanamhubiri Yesu kwa maisha yao. Nikuulize swali, hiki tulichojifunza leo kiko applicable kwa maisha yako? Wewe unavyojichunguza, unaishi hivi? Alafu tumekalia, mimi nije hapa nianze kukutishia eti usipotoa hela kuna moto no. Hii sio ya kutishiwa, ni jukumu la kila Mwadventista Msabato. Na ngoja niwaambie mliokuwepo hapa, kufanya kazi sio kuajiriwa. Ngoja niwaambie, kuna mifano mimi nimeiona kwenye maisha yangu imenishangaza. Kuna kijana mmoja alichaguliwa kuwa kiongozi wa shule, karani wa shule ya Sabato. Yule kijana akawa anaandaa taarifa ya shule ya Sabato, anachora graphs. Mwezi wa kwanza tulianza hivi, waliofanya, anasimama mbele anaelezea. Mzee mmoja kumbe ana makampuni yake, akaona jinsi dogo anavyochambua vitu, huyu ananifaa, kamchukua. Mkubwa kabisa sasa anasimamia makampuni. Kwa nini? Alipewa kidogo kikadhihirisha uwezo ulio wapi. Lakini angalia kazi ya Mungu hata kanisani unavyoifanya, unaifanya kwa uaminifu.
Mimi ni wa encourage kuanzia leo. Mimi ni mchungaji, nimeajiriwa, lakini trust me, hakuna anayeni control kufanya. Napaswa nifanye kwa uaminifu kwa sababu wajibu wangu najua I must work. Ili nijue karama nilionayo ndani yangu. Uchungaji ni kazi, lakini ndani ya hii leba, uchungaji ni leba. Ndani ya leba najuaje uwezo ulio ndani yangu? Nafanya kwa uaminifu, Mungu atatoa uwezo ulio ndani yangu. Ukitoka uwezo ulio ndani yangu, unanijengea thamani. Naanza kuwa tofauti na wengine. Wote tunakuwa sawa, wote ni accountant, lakini accountant mimi uwezo wangu umeonekana ambao si sawa na mtu mwingine, na sipambani na mtu, napambana na mimi mwenyewe kwa vitu Mungu alivyoweka ndani yangu. Na mimi ni kuencourage uliokuwa hapa, nenda kaishi maisha hayo. Hivi imagine kila mtu hapa apige kazi kwa uaminifu. Hivi unajua tukitoa tu sadaka mkupuo moja tumefanya vitu vingi sana huko. Lakini utakuta kanisa lina watu 1,000, wanaotoa labda ni 200 katika 1,000. Wengine hawatoi, ukiwauliza kazi ngumu. Kazi sio kuajiriwa. Kila unachoona ni halali kinakuingizia kipato, fanya kwa uaminifu. Wakati unakifanya hicho, kitakuza na vingine vilivyo ndani yako. Kama umenyelewa, nipungie mkono. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Poleni, nimekula muda. Ni uwakili na tuna vitu vingi na tutaumalizia Jumamosi. Asituombe. Asante Yesu. Wewe ulianza kwa kufanya kazi siku sita. Mungu wetu, ulikuwa na uwezo wa kutokufanya kazi kwa siku sita. Ungaliweza siku moja kumaliza uumbaji wote. Lakini ulifanya vile kwa sababu yetu sisi wanadamu. Ulihitaji sisi kuishi kulingana na makusudi uliyoweka ndani yetu. Kabla dhambi haijaingia duniani, uliendelea kufanya kazi ukiwa ndani yetu. Dhambi ilipotufarakanisha, ulitutambulishia shughuli za kuzifanya ili zikuze uwezo uliouweka ndani. Ninaomba sana Kristo, sisi tuliosimama sasa mbele yako, unatujua zaidi yetu. Hebu Roho wako Mtakatifu akatuguse na kutuongoza, tukaone wajibu wa kuwajibika kwa uaminifu. Na Kristo, tutakapoamua kufanya shughuli zetu kwa uaminifu, uwezo uliouficha ndani yetu ukatokee nje na kutufanya kuwa watu special, ili sifa na utukufu vikakurudie wewe. Ninamwombea kila mmoja lile kusudi ulilomuumba na kumwekea ndani yake na jukumu ulilompatia la kukuza uwezo wake. Hebu nenda Kristo ukautendee kazi ili wewe utukuzwe. Pindi tutakapokuwa waaminifu kwenye namna ulivyotuumba, tutakuwa waaminifu pia kulitegemeza kanisa hili. Ninaamini Kristo utafanya zaidi ya kuomba kwangu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.